Nini hukumu shekhe ya wale watu ambao wanafunga halafu wanaacha kuswali?
Subhanallah. Mimi huwa najiuliza maswali ndugu Mashi. Tumuulize anaifunga, e bwana we, mbona unafunga? Atakujibu majawabu moja kati haya matatu. Ninafunga kwa sababu Mola ameagiza. Ninafunga kwa sababu Mola ameamrisha. Ninafunga kwa sababu hili ni jambo la Waislamu wote. Hasa mimi nakuuliza swali, swala haikuamrishwa na Mola? Swala haikuagizwa na Mola? Swala haikuletwa na Mola?
Si ya Waislamu wote.
Si ya Waislamu wote. Atu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, mnakufuru baadhi, mnaamini baadhi ya mafundisho ya Allah na mnakufuru baadhi ya mafundisho ya Allah. Kati ya swala na funga tukivikompea hapa, ibada ipi nzito kubwa kuliko nyingine? Swala ni ibada nzito kuliko funga kabisa. Swala unaambiwa ndio uti wa mgongo katika Uislamu. Swala unaambiwa ndio mama wa ibada zote. Swala unaambiwa ni ibada ya kwanza kwa ukubwa baada ya shahada mbili. Na mwanadamu akishakufa, tukishafufuliwa sote makaburini, swali la kwanza tutakaloulizwa ni juu ya swala. Ikiwa faili lako limeshikwa swala, mashallah, yes, aliswali miaka 10, bas Allah anaambia malaika, chungulieni na matendo yake mengine. Swala ikikubaliwa, matendo yote ni tiki tu. Sasa ukurasa wa kwanza akhera unafunguliwa kwenye swala empty, kweupe. Ukurasa wa pili wa swala huna. Allah anaambia malaika, kama alikuwa hana swala msimkubalie chochote. Kwa hiyo unayefunga kisha huswali, imani ya kufunga umeitoa wapi ukakosa imani ya swala? Wanawachuoni wana kauli mbili. Wako waliosema ya kuwa asiye swali akawa anafunga atalipwa funga yake na ataandikiwa madhambi ya kutoswali. Wakasema hizi ni ibada mbili, ni nguzo mbili tofauti katika Uislamu, hazitegemeani. Kwa hiyo ukifunga utalipwa malipo ya kufunga kutwa nzima, na kutwa nzima unaandikiwa madhambi ya kutoswali.
Ndio.
Na wengine wakasema kauli ya pili, asiye swali hatokubaliwa amali yoyote, anatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu kigezo cha kwanza cha kwenda peponi siku ya Kiyama ni swala, na Qur'ani imeahidi asiye swali, anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Watu motoni, Allah tukinge na moto sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu ya Rabb. Watakapoulizwa, bwana we, kipi kilichokupeleka motoni leo? Watasema duniani hatukuwa wenye kuswali.